Mpenzi mtazamaji wangu wa runinga ya Annisaa, natumaini umeshinda vyema popote ulipo, ikiwa ni siku ya Jumatatu ya tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2025. Karibu kwenye Dira ya Jioni ambapo tunakujuza habari zilizojiri ndani ya ulimwengu huu. Kwanza tupate yaliyomo. Rais Samia Suluhu ala kiapo baada ya kushinda uchaguzi mkuu. Wanahabari mjini Mombasa waandamana kupinga udhalilishaji dhidi yao. Wanafunzi 14 miongoni mwa waliofariki maporomoko ya ardhi Marakwet. Maelfu ya raia wa Sudan wakimbia machafuko ya El Fasher. Ungana nami mpenzi mtazamaji kwenye habari hizi mwanzo hadi mwisho. Langu jina Farida Ali. Tukianza ni kwamba wanahabari jijini Mombasa wamefanya maandamano ya amani kuadhimisha siku ya kimataifa ya kukomesha uonevu dhidi ya wanahabari. Maandamano hayo yameanza eneo la Mapembeni jijini Mombasa hadi katika afisi za Mombasa Press Club zilizoko eneo la Lithu Theatre. Kwa kauli moja, wanahabari hao wametaka kukomeshwa kwa udhalilishaji kwa wanahabari, huku wakitaka hatua za haraka kuchukuliwa kwa wale wanaotishia maisha ya wanahabari. Omar Abdallah ni mwenyekiti wa Mombasa Press Club.
As you are all aware, today is our day. It's a very big day for us, a day that we are fighting for our freedom, fighting for our rights as journalists across the world. And this is the International Day to End Impunity for Crimes Against Journalists. And as Mombasa Press Club, we stand in solidarity with all the journalists across the world who have actually found themselves, or rather they have had their rights infringed in one or the other way. And our rally call is actually to the government and our authorities to make sure that any crime committed against a journalist is actually worked on and action is taken against the perpetrators.
Na kwingineko ni kwamba Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameapishwa rasmi kwa muhula wa pili hii leo mjini Dodoma chini ya ulinzi mkali wa majeshi ya usalama baada ya uchaguzi uliochafuliwa na ghasia, shutuma za udanganyifu na kukamatwa kwa viongozi wa upinzani. Sherehe hiyo ya kuapishwa imefanyika katika viwanja vya kijeshi vya Chamwino mkoani Dodoma na kuhudhuriwa na viongozi wachache wa serikali, mabalozi na maafisa wa jeshi. Wananchi hawakuruhusiwa kuhudhuria huku matangazo yakirushwa moja kwa moja kupitia shirika la utangazaji la taifa TBC. Rais Samia ameahidi kulinda katiba na kudumisha umoja wa mataifa.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ushindi wa Samia umepongezwa na baadhi ya viongozi barani Afrika akiwemo Rais William Ruto na kusema kuwa Kenya na Tanzania zina uhusiano wa kihistoria na malengo sawa kwa ajili ya ufanisi na uthabiti wa raia wake. Aliomba raia wa Tanzania wazingatie amani na sheria na wadau wa siasa wakumbatie majadiliano na kuvumiliana wanapotafuta suluhu kwa tatizo lililopo sasa ili kulinda demokrasia na uthabiti.
Rais aliahidi kwamba Kenya iko tayari kuendelea kuhusiana kwa njia inayofaa katika harakati za pamoja za kuafikia maono sawa ya eneo la Afrika Mashariki lenye amani, ufanisi na umoja. Na kwingineko ni kwamba wanafunzi 14 ni miongoni mwa watu ambao wamethibitishwa kufariki kutokana na maporomoko ya ardhi yaliyotokea Jumamosi iliyopita katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Huku athari za mafuriko hayo zikidhihirika, serikali imeimarisha jitihada za kuhakikisha watahiniwa katika maeneo yaliyoathiriwa wanafanya mitihani ya kitaifa inayoendelea kwa sasa bila usumbufu. Katibu katika Wizara ya Elimu Julius Bitok amesema watahiniwa katika shule za msingi na sekondari walioathiriwa moja kwa moja na maporomoko hayo wataweza kufanya mitihani yao ya gredi ya 8 KJSEA na ya kidato cha 4 KCSE kama ilivyopangwa. Bitok amesema helikopta, magari yanayoweza kusafiri eneo lolote na usafirishaji mwingine umewekwa kuhakikisha usambazaji na ukusanyaji wa karatasi za mitihani katika maeneo yaliyoathirika. Alisema Wizara ya Elimu inafanya kazi kwa karibu na ile ya usalama wa taifa, asasi zingine za serikali na serikali za kaunti kuzihamisha familia zilizoathiriwa ikiwa ni pamoja na watahiniwa na kuhakikisha wanapata vituo mbadala vya kufanyia mitihani. Na tukimalizia ni kwamba maelfu ya watu wamekimbia miji na vijiji katika machafuko yanayoendelea mashariki mwa Darfur. Umoja wa Mataifa umetoa taarifa hiyo ikiwa ni zaidi ya wiki moja tangu wanamgambo wa RSF waliodhibiti mji wa El Fasher. Shirika la kimataifa la uhamiaji limesema linakadiria kuwa zaidi ya watu 36,825 wamekimbia miji huko Kordofan Kaskazini, eneo ambalo ni zaidi ya kilomita 100 kutoka mashariki mwa mkoa wa Darfur. Katika eneo hilo ndiko vikosi vya RSF vilipoidhibiti ngome ya mwisho kubwa zaidi ya jeshi. Vita hivyo vya kung'ang'ania madaraka Sudan vilianza Aprili mwaka 2023 kati ya jeshi lililoongozwa na Jenerali Abdel Fattah al-Burhan na wanamgambo wa RSF wanaongozwa na Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ndipo natamatisha Dira ya Jioni. Nimekuwa msomaji wako Farida Ali. Zidi kutazama runinga Annisaa. Kwa heri.